Ikiwa ni siku ya mwisho ya kuwasilisha maoni ya mswada wa kifedha katika bunge la kitaifa, baadhi ya wananchi hawajaweza kuwasilisha maoni yao katika bunge hili kwani walikosa ufahamu mwafaka wa mswada huu.
Mimi sijawakilisha kitu yoyote ama maoni ama maono yoyote tu ile, kwa sababu labda sijapata mtu wa kuongea na yeye, isipokuwa tu sasa nyinyi mmekuja, lakini tunangojea mbunge yetu ifanye mambo.
Wakazi wa Machakos wamepinga mswada huu, swala tata likiwa ni ukipenya katika bunge la kitaifa utazidisha ugumu wa kimaisha, ikizingatiwa kwa sasa wengi wao hawawezi kumudu gharama iliyoko ya bidhaa ya vyakula na pia mafuta katika sekta ya uchukuzi.
Mimi kwanza siwezi kuisupport juu ikienda ipitishwe, apart from sasa hivi venye tunaumia itakuwa zaidi. So on my behalf mimi I don't support it.
Kwangu mimi si support kabisa, kwa sababu hata ile kitu inafaa kuongelewa kwa mbunge si mambo na vitu kupanda, ni mambo ya na vitu kushuka kwenda chini. Mwananchi wa kawaida amefinywa, amefinywa ile mbaya sana. Tunataka maisha ikuwe chini. Kama sisi watu wa bodaboda tumeumia sana. Angalia sasa mafuta iko juu kila asubuhi tukiamka tunapata mafuta imeenda juu. Unafanya kazi hakuna kitu unapata, ile unapata tu ni ya mfuko. Yaani maisha imekuwa mbaya.
Wabunge wameshauriwa kutounga mkono mswada huu, jambo la busara likiwa ni kuwapigania wananchi katika maeneo bunge na pia nchini kwa ujumla ili kusitisha utozaji mwingi wa ushuru.
Kwanza saa hii nikamuona mimi one on one, namwambia hiyo hata hakuna maana ya kuongelelea hiyo mswada hiyo. Ile sasa nataka aende aongee ni aseme hatutaki hiyo bill ipitishwe. Ndio ikipitishwa hiyo maisha sasa itakuwa ile mbaya kabisa. Tunataka kama ni kuongea, akienda pale aongee story ya vitu kushuka. Hatutaki aongee ati wapitishe hiyo bill.
Ikiwa ni siku ya mwisho ya kuwasilisha maoni katika bunge la kitaifa kuhusiana na mswada wa kifedha, wananchi wa Machakos wameelezea machungu yao kuhusiana na mswada huu, wakiwataka wabunge wao kutopitisha. Nikiripotia runinga ya Undugu, langu jina nafahamika kama Frederick Wambua.